Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na ku make headline kila siku, sababu zinawahusu bwana maartist ambao wamekuwa ni masuper giant, naweza nikasema, ambao of course wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu kila siku kutokana na aina ya mziki ambao wamekuwa wakiuproduce, kitu ambacho of course kinazidi kuwafanya bwana anajikuta anakuwa anapata fan base mpya kila siku, na hii pia anazidi kuwafanya pia kuendelea kukaa on peak katika engo ya industry hii ya kimuziki. Na hapo huwezi kuacha kumzungumzia Diamond Platnumz ambaye of course ni moja kati ya maartist wakubwa sana na wamezidi kuelevate kila siku kwenye engo ya music, na hilo liko wazi kabisa. Tunaona mahits ambayo anakuwa anaachia, basi anakuwa anakubalika na idadi kubwa ya watu kila siku na kuzidi kuelevate na kufikia watu wengi kila siku, na baadhi pia ya system zake mpya ambazo ameanza kuziimplement haswa kwenye namna ya kuweza kulipata soko la nje, kwa sababu la ndani ni kama vile ameshamaliza hapa, so soko la nje, na hii imezidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba anazidi pia kuonesha ukubwa wake, kwa sababu amekuwa akiwa na shows mbalimbali na zimekuwa zikijaza vizuri sana, na idadi kubwa ya watu amekuwa akija kutaka kuangalia namna ambavyo anakuwa na perform, na as you know kwamba Diamond Platnumz kwenye stage basi amekuwa ni stage kila mzuri sana sana sana. So hii ni moja kati ya issue ambayo inamhusu Diamond Platnumz na moja kati ya mke wake, au naweza nikasema yeye anamuita baby daddy, lakini huku bwana mimi napenda kumtumia kama ni mzazi mwenza ambaye huu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi way back kidogo, na mwisho wa siku akaweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan, lakini at the end of the day waliweza kuingia katika kwaro nzito baada ya Diamond Platnumz kuweza kudea bwana ameweza kuachana na Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku Zari the Boss Lady ikabidi arudi kipande cha South Africa na Diamond Platnumz kuweza kustay kipande cha hapa hapa 255. So hii bwana imekuwa ni gumzo sana kwa sababu reason ambayo imekuwa ikifanya kukutana sana hawa watu wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady basi ni uwepo wa watoto wao wawili ambao ni Tiffah na Nillan, na kumezuka jambo zito sana baada ya kuweza kuonekana bwana, kuna videos zikiwaonyesha wakiwepo pamoja na kuweza ku have fun nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na hii ni baada ya Diamond Platnumz kwenda. Na baada ya hapo bwana, siku ya jana kimeweza kuwa ni kitimtim kizito baada ya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka mambo mazito sana kuhusiana na baby daddy wake, kwamba ni moja kati ya watu ambao anawakubali sana na wapenda sana kwa sababu wanajitihada, wanajituma, lakini pia amezidi kukua kila siku, kitu ambacho of course kinakuwa kinamfanya pia azidi kuwa be proud hata mwenyewe kutamani kuweza kurudiana naye katika mahusiano yake ya kimapenzi na vitu kama hizo. So haya maneno bwana yameweza kumuinfluence sana Diamond Platnumz na kuweza kujikuta kwamba naye anafunguka mambo mazito ambayo of course yameweza kushangaza idadi kubwa ya watu ya kwamba ni namna gani ambavyo ameweza kuwa akitritiwa na Zari the Boss Lady kipindi ambacho hichi cha siku almost naweza kusema moja hivi ambayo alikuwa pale nyumbani kwake South Africa. So ameweza kuelezea mambo mazito ambayo ameweza kufanyiwa na Zari the Boss Lady, kitu ambacho of course kimeweza kushangaza idadi kubwa ya watu, lakini pia kuweza kumfanya pia hata Zuchu ambaye ni mpenzi wake na Diamond Platnumz kuwa na doubt kwa asilimia kubwa sana na kuhisi kwamba huenda kuna mambo mengi sana ambayo aliweza kuyafanya kwa siku ya jana, especially ambao haya ni kama vile alikuwa anapasha makabichi. That's why hata kwenye ujumbe huu ambao Zari the Boss Lady ameweza kuongea kwa kudedicate kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu, wa kuweza kudai kwamba hatakiwi kuweza kushout kwa chochote kwa sababu yeye ni mwanaume, lakini hamna chochote ambacho wanakiweka mezani, akimaanisha kwamba ni kama vile anamlea mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu kwa sababu hafanyi ule wajibu wake ambao alitakiwa kuwa anaufanya kwa kuweza kuweka pesa mezani wakati anapoondoka na vitu kama hizo, lakini pia kuweza kuhudumia familia yake na kufanya pia familia yake na kuwa katika misa ambayo inakuwa ni bora zaidi. Hivyo vyote vimeonekana kama vile amekuwa havifanyi Shakibu, kitu kinachomfanya pia kujikuta kwamba yupo katika wakati mgumu pindi ambapo kama right now tunaona Diamond Platnumz bwana ameweza kutokea kipande cha SA kufika nyumbani kwa Zari the Boss Lady na mwisho wa siku kuweza kuvibe kwa namna kama ile ambayo of course na create wivu na kujikuta kwamba Shakibu anamchukia sana Zari the Boss Lady, lakini pia kumchukia pia Diamond Platnumz akiamini kwamba hawa bwana wameweza kupasha hata makabichi. Lakini pia kwa huu ujumbe ambao ameweza kutuma Zari the Boss Lady wa kuweza kuconfirm ni kwa jinsi gani ambavyo anamkubali baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz, hii ndio imezidi kumfuruga sana Zuchu na kumvuruga sana pia Shakibu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia Usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana kwa sababu Diamond Platnumz bwana amejikuta yuko katika mazingira ambayo ni membamba, naweza nikasema, baada ya Zari the Boss Lady kuweza kufunguka ni kwa jinsi gani ambavyo anamkubali sana Diamond Platnumz na anazidi kumappreciate kila siku, kwa sababu anaamini hata mpenzi wake Shakibu bwana, yeye ni level ndogo sana kwa upande wake yeye, lakini pia ni level ndogo sana kwa upande wake Diamond Platnumz. Lakini pia akamweka wazi kuwa kuna idadi kubwa ya wanaume ambao wamekuwa wakimapproach, wakimtongoza, kuhitaji kuwa naye kimahusiano, lakini kwa sababu yeye ndo alichoose kuwa na mtu kama Shakibu, ni kitu ambacho of course kimekuwa kama kinamfunga hivi, ajikute kwamba hafanyi maamuzi mengine ambayo of course yanakuwa ni magumu sana. Lakini kwa upande wa baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz, anaona amechanganyikiwa kabisa dhahiri shairi kwamba ikitokea chance ya kuweza kurudiana na Diamond Platnumz, basi hiyo hawezi kuipoteza kwa namna yote ile, kwa sababu anaamini hiyo ni baraka kubwa sana ambayo of course kwake inaenda kufungua vitu vingi sana. Na as usual, as you know kwamba Zuchu amekuwa akiwekeza nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anakuwepo kwake kwa namna yote ile. Hahitaji kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz anachukuliwa na mwanamke yoyote kutokana na zile ahadi ambazo wamewekeana, lakini pia ile wish ya kwake ya kutaka kuwa ni moja kati ya wanaume ambao ya wanawake ambao wamefanikiwa kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, sio kuzaa na Diamond Platnumz, kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu kama kuzaa tumeweza kuona kwa Zari the Boss Lady, kwa Tanashadona na wanawake wengi ambao alishaikuwa nao kwenye mahusiano way back, lakini kuolewa na Diamond Platnumz hiyo ni chapa nyingine zaidi ambayo of course Zuchu ndo anaifukuzia kwa asilimia kubwa sana. So hata hizi rumors ambazo zinakuwa zina rise up ni kama vile zinazidi kumpressurize Zuchu kujikuta anachukua maamuzi magumu zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.